Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kama qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, kwanza tumshukuru Allah kwa kutuafikisha na kutuwezesha kuweza kuidiriki siku tukufu ya Aljumaa, siku ambayo Muislamu amepata nafasi ya kusamehewa makosa yake. Muislamu amepata nafasi kuwa ni siku pekee tukufu katika wiki. Na nafasi hii, ndugu zangu, kila siku huwa nikisema ameipata Muislamu wa zama za mwisho. Kabla ya umma huu kulikuwa hakuna ofa kama hii. Kwa hivyo ni sisi sasa kwa maksudi tuweze kuitumia nafasi hii kumdhukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, kumhimidia sana Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtaja kwa wingi sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na kwa sifa zake, lakini pia kumsifu sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia kukithirisha sana kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isimpite mtu siku kama hii ya Ijumaa bila kupata msamaha, atakuwa amepata hasara. Siku hii ndugu zanguni, siku ya leo ni siku maalum kwa Waislamu duniani kote. Hivyo basi tuwe na maksudi na malengo maalum katika uhai wetu huu wa kidunia kuweza kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitarajia tuweze kuyafanya na kuyatekeleza. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeingia katika sifa za mwanadamu, lakini pia tutakuwa tumeingia katika sifa za umma ulio bora, umma ambao umechaguliwa kwa ajili ya watu wengine. Ndugu zangu, huu ni utangulizi wangu katika maudhui yetu ya leo. Kabla ya kuingia katika hutuba, kama ilivyokuwa ada yetu Masjid Munawwara, huwa tuna kaida ya mazungumzo machache mafupi. Lengo ni nini? Lengo ni kuwekana sawa ili tuweze kutoana zile fikra, mawazo ambayo tumetoka nayo huko mitaani. Insha Allahu Taala, baada ya hapo, ili tuweze kuwa wastamiu wazuri, lakini pia tuwe ni wenye kuwa na ile tawajuhi tama katika kusikiliza hutuba ambayo ndio lengo la sisi kukusanyika mapema katika nyumba hii tukufu. Ndugu zangu, leo nilikuwa nimekusudia tukumbushane katika nukta ya asili ya maji ya Zamzam. Lakini mwanadamu Ya kwake, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala naye ndiyo alam, ndiyo mjuzi zaidi, mwenye kujua, naye pia anapanga ya kwake, kama vile alivyosema ndani ya Qur'an, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, kama ilivyokuwa sifa yake tukufu, mwanadamu anapanga, lakini ili kukubaliwa au aweze kutekeleza, lazima Allah naye awe ni mwenye kukubaliana na ile hali na ile fikra na ile dhumuni la mwanadamu. Laiti kama sio hivyo, basi Allah naye ndiyo ana utashi zaidi dhidi ya mwanadamu. Kwa hivyo huwa tunaanza saa 6:30, lakini mpaka dakika hii bado hatujaanza mazungumzo yetu. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko ndani ya milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na si mwanadamu. Mwanadamu anaweza kapanga vile atakavyoweza kupanga, lakini kama Allah hakutaka, basi jambo haliwezi kuwa, ndugu zangu. Kwa hivyo maji ya Zamzam, anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ambaye ameipokea Muslim, anasema wa mimma warada fi fadliha ma rawahu Muslim an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala innaha mubarakatun wa innaha ta'amun tu'ma. Asema katika miongoni mwa riwaya aliyopokea Muslim kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema innahu qala, kwamba Mtume anasema hivi kuhusu maji ya Zamzam. Kwa dakika 5 hizi inshallah tuweze kueleza kwa muhtasari. Innaha mubarakatun, hakika maji yake ni yenye baraka. Sote tunatambua asili ya maji ya Zamzam, lakini kila mmoja ana ufahamu wake na ana mapokezi yake, na hadithi zimekuja katika mapokezi mbalimbali. Asema innaha mubarakatun, hakika maji yake ni yenye baraka. Nitazungumza kwa mukhtasari. Baraka imekusudiwa hapa ndugu zanguni, innaha taamun, hakika maji haya yana chakula, tena tuman, chenye kutosheleza. Duniani hakuna maji ambayo yamesifiwa kama haya. Nenda mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, hakuna maji yaliyosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna maji yaliyotajwa katika ubora kama maji ya Zamzam. Kwa hivyo tutambueni, tufahamuni, tueleweni kwamba maji ya Zamzam ni maji yaliyobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maji ya Zamzam ni maji ambayo yanamkidhi yule mnywaji kwa namna zote, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayataja akasema, kwa sababu leo maji yanakuja kutoka Maka, yanakuja mpaka hapa, mashallah, kama hivi, huenda kesho kesho kutwa ndugu zetu wakaanza kufika hapa na sehemu mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja maji haya kwamba ni maji yenye baraka, ni maji ya ndani ndanimo yana chakula chenye kutosheleza, chenye kukidhi. Bimaana ukiwa na njaa ukinywa maji haya, njaa inaondoka. Ukiwa na maradhi ya aina yoyote, maradhi hayo yanaondoka. Lakini cha ajabu, maji yatafika, tutayanywa, lakini hatushibi, lakini bado wenye maradhi hayatuondoki maradhi. Sasa maji haya ni kweli kama yanavyosemwa yanashibisha?
Yanatia nguvu na yanaondosha maradhi. Kwa nini maradhi hayaondoki? Tunapoteleza ndugu zanguni, ni sehemu moja tu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Saidna Umar radhiallahu ta'ala anhu alisema, innamal a'malu binniyya wa innama likulli mri'i ma nawa. Hapa tu tunapofeli, hilo moja. Lakini la pili ni namna ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maji haya, sifa ya kwanza, yanashibisha, yanamtosheleza, yanamkidhi kila mwenye haja zake, lakini haja hazikidhiki. Kwa nini? Ni kutokana na namna tunavyoendea haya maji. Nia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndugu zanguni, anaangalia imani ya mja. Hapa ndipo tunapofeli. Imani pale ambapo maji yale tunavyoyaamini na tunavyoyaelewa na tunavyoyafahamu ni tofauti na namna ambavyo Allah alivyoyaandaa na alivyoyathibitisha na alivyoyaweka. Leo ndugu zanguni, tuna imani nusu nusu, tuna yakini nusu nusu. Yaani muda tunamwamini Allah, muda hatumwamini Allah kisawasawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye wivu sana. Mtume anasema Mwenyezi Mungu ana wivu, na wivu wake ni pale ambapo anapomuona mja namna anavyomshirikisha muumba wake, pale anakuwa na wivu mkubwa sana. Yaani wivu unaendana na zile hasira. Yaani sio wivu kwa maana kwamba eti anakuonea donge, ni hasira. Kwa hivyo na inapelekea kwa zile shiriki zetu mpaka hata ibada zetu kutokubaliwa, riziki zetu kutokuwa na baraka. Leo shilingi 10,000 mtu akiichange ana kama vile ni shilingi 1,000. Kwa nini? Ni kutokana na matendo tunayoyafanya hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukiangalia mfano mdogo tu ndani ya swala zetu hizi hizi ambazo kila siku sisi tunasema kwamba tumezizoea, lakini kumbe ibada haizoeleki. Leo angalieni ndoa. Ndoa tunazo muda wote, wakati wote, lakini ile kwa kuwa Allah ameiweka ni ibada, ndoa haitakiwi kuzoeleka. Huyu ni mke wangu bwana. Kuna taratibu ulizifanya ili umempata huyu. Basi chunga ile mipaka ya kuitwa mke, na yeye achunge mipaka na heshima ya kuwa mume. Riziki, kauli, matendo, vivyo hivyo ndani ya swala. Sio tu Allahu Akbar umeingia ndani ya swala. Nia ianze tokea muda huo mpaka salamu ya kwanza. Hii ndiyo swala. Lakini ujue kile unachokizungumza na kiwe na mazingatio, uwe na yakini nacho kwamba hapa ninazungumza na Allah. Leo mtu anazungumza yuko ndani ya swala, lakini anafikiria biashara, anafikiria madeni. Vivyo hivyo hata maji ya Zamzam tutaletewa, mashallah, watakuja ndugu zetu waliokwenda huko kutembea katika viwanja vitukufu, watayaleta maji hayo, tutayanywa, lakini bado maradhi hayatuondoki. Kwa nini? Ile yakini yetu haijakuwa sawa sawa. Kwa hivyo tubadilisheni yakini zetu, tutengenezeni miamala yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile ndani ya swala kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni sahihi ndani ya swala na nje ya swala. Hapa ukipima mizani Unakuja kuona ni tofauti. Ihdina sirata almustaqim, lakini bado mtu akitereka kidogo anakwenda kwa Kalimanzira, akifeli kidogo anategemea la msimu huu bila hii mvua hii ningepiga mazao mimi. Sasa mvua ni kiumbe. Kwa hiyo ni maneno tu, namna ya kuyatengeneza. Yakini yetu sisi iko ni katika ndimi. Inawezekana ndani ya moyo kweli tunaamini Allah ndio mtoaji wa riziki, Allah ndio mbadilishaji wa hali, Allah ndio mneemeshaji anayefisha na kuhuisha. Kwa hivyo, lakini je, hii ndimi ina uwiano na yakini iliyoko moyoni? Kwa hiyo kwa muktasari huu, ndugu zanguni, tuweni na yakini na yale ambayo Allah ametuahidi na yale yote ambayo Allah ameyakataza, tuwe na yakini nayo ya kuweza tuweze kujiepusha nayo. Hapo ndipo tutapata manufaa kwa kila ambacho Allah ametuahidi. Lakini kama tutakuwa tuko tofauti tofauti baina baina, ndugu zanguni, itakuwa sisi kwetu ni hasara kubwa. Hatutaongoka na chochote isipokuwa tutakuwa tunaingia ndani ya ibada tunacheza tu, tunaingia ndani ya funga tunacheza tu, hatuna mabadiliko ya matendo, hatuna mabadiliko ya kauli, hatuna mabadiliko, tupo tu. Kwa hiyo itakuwa ni hasara kubwa. Kwa hivyo usia wangu kwenu nyinyi na kwangu mimi, tubadilisheni yakini zetu, tuwe na yakini na kila alichotuahidi nacho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo tutakuwa tumefaulu, kama vile masahaba walivyokuwa na yakini na Allah baada ya kutengenezwa yakini zao na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 9 mpaka 13. Sisi leo tunazaliwa miaka 7, 9, 10, 11, imani hatufundishwi, tutafundisha swala, tutafundishwa funga, tutafundishwa kutoa sadaka na zaka, tutafundishwa kwenda hija. Kwa hivyo tunaanza na vitu vya kati badala ya kuanza na nini? Na msingi wa hizi amali zote nne. Kwa hivyo turejeeni kuisoma imani ili matendo yetu na ibada zetu ziwe safi na ziweze kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunyesheni safu inshallah. Wale waliochelewa basi waweze kuwa nyuma, sio mtu amechelewa tena akawa tena yuko mbele ya wewe ambaye umewahi, itakuwa ni umejipunja mwenyewe ubora wa kuwa katika swala. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.